Mchezo mzuri kwa wale ambao wamefurahia matokeo, lakini kwa ambao hawajafurahia tofauti, kwa maana Namungo na nadhani alama moja kwao ilikuwa ni nzuri na walipambana na wangeweza kupata zaidi ya hapo, lakini pia nao Simba alama moja si haba, ila pia walikuwa na uwezo kupambana zaidi ya hapo. Na ukiangalia, kwa nini naongea hivi? Kwa sababu ya aina ya matukio ambayo yametengenezwa kwenye mchezo. Simba bado wameendelea na tatizo lao la kutokuzuia vizuri na wamekuwa wakitengeneza makosa karibia pande zote za uwanja. Na ukiangalia katikati, jana kuna nafasi imetengenezewa kutoka katikati ambazo Namungo alizipoteza. Upande wa kulia kuna nafasi zilitengenezwa na upande wa kushoto. Huu ni upande wa Namungo. Na jana Namungo walitengeneza nafasi tano ambazo moja ndio wameitumia, lakini nyingine hizi nne wamezipoteza. Lakini kuna nafasi kubwa mbili ambazo kama wangefanya vizuri maana yake wangepata magoli mawili zaidi. Na tunakumbuka nafasi ya Lusajo imegonga mwamba na ile ya kipindi cha kwanza ya Maji Mengi alipiga off target kabisa, labda angeweza kulenga goli, labda Ayubu angefanya kazi yake au ingekuwa goli. Lakini kwa upande wa Simba wameendeleza pale walipoishia kutengeneza nafasi kwao. Kwenye mchezo huu kulikuwa kuzuri, walikuwa na nafasi sita ambazo wamezitengeneza, nafasi kubwa moja wakiitumia na nafasi nyingine zikipotea, na hiyo imepelekea sare ya goli 1-1. Ukiangalia mchezo huu ambao Namungo wameucheza na ule ambao ulicheza dhidi ya Yanga, tofauti yake ni ndogo sana. Ukiangalia walikuwa wanaachia mpira kwa mpinzani, iwe Simba katika mchezo hizi za timu kubwa, alafu wao wanazuia njia, baadaye wanakupiga counter. Ukiangalia nitafananisha mchezo dhidi ya Yanga, Namungo alitengeneza nafasi mbili tu na hakuweza kuitumia hata moja, wakati Yanga alitengeneza nafasi 8 na wakaitumia nafasi moja. Na kwenye kuzuia sasa ndo tofauti ya timu hizi mbili. Yanga aliweza kutumia nafasi moja na akapata alama tatu. Lakini kwa upande wa Simba kwenye kuzuia wamekuwa na tatizo kubwa sana msimu huu. Mara ya mwisho kupata clean sheet msimu huu ilikuwa ni mechi dhidi ya Coastal Union ambao walishinda 3-0.
Hiyo ilikuwa ni mechi ya ngapi ya mechi ya mzunguko wa ngapi?
Mechi ya tano kurudi nyuma.
Unaweza ukaimagine.
Yaani zimepita mechi tano Simba hajapata clean sheet.
Kwa tokea hapo mechi za kimataifa, mashindano yote ambayo ameshiriki Simba, kila mechi anaruhusu goli, na si tabia njema kwa timu ambayo si tabia njema, kwa sababu baadaye unajua kitu ukifanya mara nyingi kinakuwa tabia.
Hii tabia njema.
Yaani mnakuwa kuruhusu goli kwenu inakuwa ndio hivyo tena. Na ukiangalia mipira ambayo wanaruhusu magoli, ukiangalia magoli ambayo wanaruhusu ni magoli ambayo sometimes yanajirudia.
Mechi 9 mfululizo ameruhusu goli.
Ukiangalia dhidi ya IHF ilikuwa ni rebound, kipa akafanya save, wameshindwa kuclear mpira mabeki wameweka. Ukiangalia tena jana goli lao ni imepigwa kona, watu wameokoa, wameshindwa tena ku win second ball. Wameiwin Namungo, wamempa na Lusajo. Lusajo anaona ni mwenyewe kashangaa, unaweza kukuta Lusajo ni niko eneo hili chini ya mabeki wa Simba, alafu kwa hiyo unaweza ukaona ni. Lakini tukiendelea sasa na tukio mingine, walipiga mashuti matatu Simba ambayo lenga goli na shuti moja kwa upande wa Namungo. Kwa hiyo pia inawezekana hii ikawa ni mechi katika mechi ambazo imejumuisha Simba na timu za wastani katikati chini. Kupiga mashuti matatu lakini moja, lakini hii mechi ilikuwa ni 5. Kwa hiyo 158. Kwa hiyo unaona hiyo tofauti. Lakini hatari ambayo unaona ambao wanachukua kwenye eneo moja, lakini pia wanaweza kuendelea.
Na mchezo wa jana wa Simba dhidi ya wauaji wa Kusini, Southern Killer wanajiita hawa, Namungo FC, ngome ikipigwa katika uwanja wa Uhuru, kati ya viwanja vikongwe tu hapa nchini Tanzania. Yes, iko hivyo na bado tuko na wewe mwanamichezo, ila tumeze mate kidogo.
Kivumbi.
Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Hujaijua vizuri Ruvu Shooting.
Haya masuala ya kitoto hataki kwenye mpira. Sio pila biriani, sio pila pila kama kawaida. Ili pila chipsi yai. Mimi nachotaka kusema kwamba haya mashindano kuna timu nyingi, sio pekee yetu tuliotoka.
Tunahitaji ushindi pointi 3.
Na wajua kuliko wanavyojijua. Hatukuwa na presha.
Ndugu zetu walikuja na matokeo.
Tena walitakiwa wapapaswe na wakung'utwe kweli kweli.
Haiwezekani.
Walishakubali kupapaswa na kukung'utwa.